Wewe unafikiri kwa nini Mungu aliruhusu Roho Mtakatifu akae ndani ya wanadamu? Kwa sababu gani? Alijua duniani kuna upotoshaji mwingi ambao shetani anaufanya kuwapoteza watu. Na ndio maana Yesu hata kipindi kile kabla hajaondoka akawaambia wanafunzi wake, msitoke humu ndani wala msije mkachapa Injili. Ninajua kabisa mna kipawa cha kuhubiri, lakini msitoke mpaka atakapokuja Roho Mtakatifu. Akishakuja akaingia ndani yenu, ndio mwanze kuwa mashahidi. Maana yake wanaweza kuwa na kipawa cha kuhubiri, lakini wasipoongozwa na Roho Mtakatifu, na kuambiaje, hicho kipawa kitakufa tu, kwa sababu kuna siku ambapo shetani atawategea shimo na watadumbukia. Na mimi nataka nikuambie hivi, mwenyeji wetu katika ulimwengu wa roho ni Roho Mtakatifu. Sisi ni wageni sana katika ulimwengu wa roho. Ukitaka kujua mambo ya roho na Mungu akusaidie namna ya kutafsiri, namna ya kukuongoza, unamhitaji Roho Mtakatifu awe kiongozi wako, ili akujulishe wapi pa kukanyaga, wapi si pa kukanyaga, wapi pa kwenda, wapi si pa kwenda, kwa sababu yeye anaona mbele yako kabla wewe hujaifikia.